Kama mchambuzi ukiambiwa utoe nafasi kwa timu ambayo unaiona safu yake ya kiungo ni bora sana kuliko nyingine, ukiacha ushabiki, Kwa nini?
Simba Sports Club. Uwepo wa Dibla Fernandez Mavambo, uwepo wa Yusuf Kagoma kwenye eneo la defensive, uwepo wa Jean Charles Ahoua au Awesu Awesu ni wachezaji ambao wanafanya mpira kuwa mwepesi kwenye eneo la uchezaji.
Tuangalie utofauti, mshambuliaji wa msimu uliopita kwa mechi hizi ambazo mpaka sasa alikuwa na goli ngapi, lakini mshambuliaji huyu wa msimu huu mpaka sasa ana goli ngapi? Tuangalie ubora na tuone utofauti sasa wa Simba msimu uliopita na Simba msimu huu kwa eneo la ushambuliaji.
Ukiangalia kwenye eneo la ushambuliaji mtu kama Jean Otosi Baleke kuna michezo 14.
Mwaka jana unazungumzia.
Jana kuna michezo 14 alikosa nafasi 44 za wazi za kufunga. Nafasi 44 ambazo ziko counted. Ziko counted.
Kwamba hata wewe unaweza kufunga.
Hizo nafasi sio mimi tu. House girl wangu nyumbani anafunga. Unaelewa vizuri? Jean Otosi Baleke alikosa nafasi ya 44 msimu huu.
Unamzungumzia Baleke aliyoko Yanga?
Yes, ambaye alikuwa ndo eneo la ushambuliaji wa klabu ya Simba. Kakosa nafasi nyingi.
Kwenye mechi hizi tano ambazo mnyama amecheza mpaka sasa, Baleke alikuwa na goli ngapi kwa msimu uliopita?
Baleke alikuwa na goli 4. Kwa sababu kuna mechi mpaka anaondoka mechi 9, mechi 9, mechi 11 anaondoka, alikuwa na goli 7.
Wakati unasema Ateba atascore, umeisahau safu ya ulinzi ya Yanga.
Ya kawaida sana ambayo inafungwa kila siku. Safu ya ulinzi ya Yanga ndio imeruhusu magoli 3 kwenye national team. Imeruhusu kuna goli tumepigwa away pale Lubumbashi, Kongo, na juzi tumetupiwa goli 2 na wao wapo Ibrahim Bacca, Dickson Job. Si ndio safu ya ulinzi wa Yanga? Sisi tumefungwa na mtu mmoja tu Meshak, Elia Meshak. Na dakika 5 tupigwa chuma 2. Sio hapo pale garagara tu wanaramba nyasi. Safu gani ya kawaida? Ya kawaida mno. Kesho tutanyosha sisi.
Bana, ligi kuu ya NBC ya Tanzania bara inaendelea tena hii leo kwa michezo kadhaa uwanjani, lakini stori kubwa sio michezo ambayo inaendelea kwenye ligi hii leo. Stori ni pressure ama shauku ya wapenzi wa burudani kwa maana ya mchezo wa mpira wa miguu kuelekea mchezo wa watani wa jadi, dabi ya Kariakoo utakaofanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa majira saa 10 siku ya kesho, siku ya Jumamosi. Tambo zimekuwa ni nyingi, kila upande ukijinasibu kwa namna ambavyo wamejiandaa, lakini afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally yeye amesema wamejiandaa kwa ajili ya kwenda kushinda, na amesema kwamba maandalizi wanayoyafanya kuelekea mchezo huo ni kama vile ambavyo wanakwenda kuvamia kisiwa, ni kama wanakwenda kukiteka kisiwa, maandalizi ambayo wanayafanya kwa ajili ya mchezo dhidi ya Young Africans. Lakini upande wa Yanga wao wanasema mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ya Yanga Ally Kamwe anasema kipimo cha ubora wa timu yako ni Yanga, na ndio maana timu yoyote ambayo ikitaka kujiona ni bora namna gani basi lazima watakutana na Yanga. Kwa hivyo hata Simba ili wajione ubora wao lazima watakutana na Yanga. Akazungumzia walitoka kwenye kipigo cha 5-1 wakaja wakafungwa 2-0 na baadaye wakaja wakafungwa 1-0. Mechi tatu zilizopita zote za watani wa jadi ya Kariakoo, Young Africans wamekuwa babe. Vipi kuhusu mchezo huu wa nne? Simba anasema wao wameukata unyonge. Mimi naitwa Rashid Kasim. Siku ya ile Ijumaa utautazama. Ni siku nzuri sana ambayo tumeamka kama kivua mvua, tunasema ni baraka hizi. Niko naye basi Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa tawi la Simba VIPA. Tunazungumza naye atuambie ni yapi, lakini pia kumekuwa na ukimya kwa siku kadhaa ambazo alikuwa onekana Dr. Mohamed Hamisi. Salamu alaikum. Vipi hali, na tuambie sasa kuelekea dabi yenu ya Kariakoo dhidi ya watani zenu Young Africans.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo siku nyingine tumeonana. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, sifa anastahili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi. Yes, kuelekea dabi ya kesho Kariakoo, sisi binafsi tumejipanga. Simba VIPA tumeshanunua tiketi zote, umeona VIPA ziko sold out, maana yake tawi la Simba VIP ambao ndio msemaji wao wamefanya kazi yao kubwa ya kuhakikisha kwamba watimiza wajibu wa kwenda kuisupport timu yetu kesho Benjamin Mkapa, kusiwe na kizingishio. Sisi mashabiki tumetimiza wajibu wetu, kilichobakia ni wachezaji wenyewe kutimiza wajibu wao ndani ya dakika 90 pale uwanjani, kwenda kupambana kwa dakika 90, kuvuja jasho jingi na kutokwa na damu ili waje kuondoka na matokeo na hatimaye watupe furaha kwa Dr. Mohamed Hamisi na wenzangu na wengineo, tuweze kufurahia mchezo na matokeo ambayo tumeyapata siku ya kesho. Binafsi naona ni mchezo utakuwa ni mgumu sana kwa aina ya vikosi ambavyo vinakwenda kukutana. Klabu ya Afrika, Yanga Club African ina ubora wake kwa misimu hii mitatu, umeona imekuwa bora kidogo.
Timu ambayo ni ile ile, haijabomoka sana, lakini Simba ni bora zaidi namna ambavyo tumetengeneza timu msimu huu, wachezaji wengi ni wapya.
Yaani unamaanisha kwamba Simba ni bora kuliko Yanga?
Huo ndio kweli, kwani utaki?
Hapana, endelea.
Maneno yangu mimi au unataka useme ya kwako?
Sawa.
Kwa hiyo Simba ni bora sana kuliko Yanga kwa namna ambavyo tumejipanga vizuri na kwa namna ambavyo tumesajili msimu huu na benchi bora la ufundi likiongozwa na mwalimu Fadlu Davids, ambapo limeendelea kufanya kazi kuhakikisha kwamba timu inajengwa katika midhania ambayo ni ya kisasa zaidi. Kwa hiyo binafsi hatuna shaka, tuna imani kwa maandalizi ambayo tumeyafanya kuanzia mazoezini pale Mo Simba Arena, kesho tutakwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Yanga Africa.
Dr. M, mimi nataka twende tofauti kidogo. Simba ya msimu huu chini ya mwalimu Fadlu Davids na Simba ya msimu uliopita, ni Simba ipi ambayo inatengeneza nafasi nyingi sana za kufunga?
Msimu huu kwa sababu na mechi tano tuna magoli 11. Tuna magoli 11 mechi na point 13, maana yake ndio timu inaongoza kwa magoli mengi mpaka dakika hii hapo.
Kwa faida ya mtazamaji kwamba watengenezaji wa nafasi za Simba za magoli wa msimu uliopita walikuwa ni kina nani na utofauti wao na watengenezaji wa nafasi za kufunga za Simba hii ya msimu huu?
Oh, ukiangalia the most creator msimu uliopita alikuwa ni Saido Ntibazonkiza. Ndio alikuwa ni most assist kwenye kikosi, unaelewa? Na msimu ule alimaliza na assist 17 na magoli 17 assist 12. Kwa hiyo alikuwa involved na magoli 29. Wakati anaondoka Simba alikuwa na assist karibia 7 mpaka 8. Sasa hivi ukiangalia the most assist kwenye kikosi ni Jean Charles Ahoua. Unaelewa? Kwenye michezo mitano hiyo ambao ana bao 2 assist 5.
Kwa hiyo hapo Saido anaonekana ni bora kuliko Jean Ahoua.
Bado hiyo ulikuwa unazungumzia msimu huu, unazungumzia mechi tano. Huyu ni mechi tano tu ana assist 3 5 na bao 2. Mechi tano. Maana yake huyu ni bora zaidi kama akicheza mechi 30. Maana yake anaweza kupata assist nyingi na mabao mengi. Kwa hiyo huyu ni most creator ambaye tunaye kwenye klabu ya Simba. Ndio playmaker on the law ya klabu ya Simba ambayo of which tunamtegemea sana. Unajua, kwa hiyo ukiangalia msimu uliopita nafasi nyingi zinatengenezwa Saido na Chama. Msimu huu nafasi nyingi zinatengenezwa na Jean Charles Ahoua, unaweza Awesu Awesu, wakati mwingine Lionel mwenyewe, wakati mwingine Ateba, wakati mwingine Steven Desse Mukwala au Valentine Mashaka. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo watengenezaji nafasi wameongezeka, wamekuwa wengi. Tofauti na mwaka jana, watengenezaji nafasi walikuwa ni wawili. Alikuwa ni Saido Ntibazonkiza pamoja na Chama au Shabalala kwa upande wa backs. Unaelewa? Kwa hiyo niseme tu msimu huu tuna watengenezaji wa nafasi wazuri, lakini pia tuna watumiaji wa nafasi nzuri hizi ambazo zinatengenezwa vizuri na zinatumiwa vyema kuzibadilisha kwenda kwenye magoli. Kwa hiyo hopes msimu huu tutakuwa na magoli mengi na nafasi nyingi zitatengenezwa na tunaweza kumaliza ligi kuu NBC Premier League tukiwa na namba kubwa ya magoli na assist nyingi ambazo tulikuwa tumezitengeneza.
Sawa, umezungumzia hapo Simba ya msimu uliopita watu ambao walikuwa wanaitengenezea nafasi umewataja kwa maana ya Clatous Chota Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza. Tukiangalia Simba msimu huu umemtaja Jean Charles Ahoua, lakini pia umemtaja mtu kama Awesu, lakini mtu kama Edwin Balua na umemtaja Leonel Ateba mwenyewe ambaye ni mshambuliaji. Twende sasa kwenye nafasi ya ushambuliaji. Nafasi ya ushambuliaji ya Simba kwa msimu uliopita ilikuwa na ubora kiasi gani tofauti na Simba hii ya msimu huu? Tuangalie utofauti. Mshambuliaji wa msimu uliopita kwa mechi hizi ambazo mpaka sasa alikuwa na goli ngapi, lakini mshambuliaji huyu wa msimu huu mpaka sasa ana goli ngapi? Tuangalie ubora na tuone utofauti sasa wa Simba msimu uliopita na Simba msimu huu kwa eneo la ushambuliaji.
Ukiangalia kuna eneo la ushambuliaji mtu kama Jean Otosi Baleke kuna michezo 14 jana, kuna michezo 14 alikosa nafasi 44 za wazi za kufunga.
Mwaka jana unazungumzia
Nafasi 44 ambazo ziko counted. Ziko counted.
Kwamba hata wewe unaweza kufunga.
Hizo nafasi sio mimi tu. House girl wangu nyumbani anafunga. Unaelewa vizuri? Jean Otosi Baleke alikosa nafasi ya 44 msimu huu.
Unamzungumzia Baleke aliyoko Yanga.
Yes, ambaye alikuwa ndo eneo la ushambuliaji wa klabu ya Simba. Kakosa nafasi nyingi.
Kwenye mechi hizi tano ambazo mnyama amecheza mpaka sasa, Baleke alikuwa na goli ngapi kwa msimu uliopita?
Baleke alikuwa na goli 4. Kwa sababu kuna mechi mpaka anaondoka mechi 9, mechi 9, mechi 11 anaondoka, alikuwa na goli 7.
Ambapo leo tunazungumzia kwenye mechi hizi tano mpaka sasa ambazo mnyama amecheza, Ateba yeye ana goli ngapi?
Ana goli 2.
Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kumbe tumemzungumzia Baleke kwamba ni bora kuliko Ateba.
Sio bora, yani unajua mazingira ya nafasi, sio kila mechi tunapata nafasi nyingi. Unapozungumzia mshambuliaji bora, nani ambaye ni mpishi wake bora? Creator, playmaker wake ni nani?
Unaelewa?
Kwamba Baleke alikuwa na wapishi bora kuliko Ateba.
Hiyo umesema wewe. Baleke alipata nafasi nyingi za kufunga, hakuzifunga. Ambazo hizo nafasi akizipata Ateba zote ni kamba. Unaelewa? Zote ni goli. Sio, unaelewa vizuri? Maana yake Ateba na Baleke ni mbingu na ardhi. Ateba yuko juu sana, amemwacha kwa vitu vingi.
Lakini tunaona hapa namba zinamkataa Ateba kwa sababu kwenye michezo mitano ya mwanzo ya msimu uliopita umezungumza mwenyewe Baleke alikuwa na goli 4 mpaka 7, umezungumzia goli 4.
Namba zipi? Sio saba. Goli alikuwa kwenye mechi kwanza nimesahau Baleke ameondoka dirisha dogo ndo tumemwacha. Kwenye mechi 9 alizocheza ndo kwenye mechi 11 alizocheza ndo alikuwa na goli 7.
Tunazungumzia kwenye mechi 4, kwenye mechi 5 za mwanzo ambazo Ateba amecheza.
Alikuwa na goli 2 Baleke.
Unampunguzia.
Sio nampunguzia, ndo takwimu imekuja sasa hii Kagugo. Alikuwa goli hizi goli 2 ambazo alikuwa anafuatia kuna magoli mingi alikuwa ni Saido.
Watazamaji wanakutazama Dr. Mohamed, manake watu wataingia online na watajaribu kufuatilia wakukosoe.
Wafuatilie sana nikosoni kati takwimu zipo hapo. Baleke na Ateba, Baleke Ateba is the best.
Unamkadiria magoli mangapi sasa mpaka mwishoni mwa msimu?
Ateba anaweza kafunga goli 30, kama sio 30 20 plus.
Kauli yake Ateba ya kusema kwamba ni lazima atawafunga Yanga goli siku ya Jumamosi, wadau wameipokea tofauti. Wewe kwa upande wako umeipokeaje?
Mimi nimepokea positive na nimepokea vizuri na uwezo huo wa kumfunga. Na usishangae kesho ukisikia dakika 15 Ateba, ujue.
Wanasema mkamia maji hayanywi,
Hao hizo ni kauli za kwenu. Mimi nilikania kufika Dar es Salaam.
kwamba dabi haikamiwi,
Mimi nilikania kuishi Dar es Salaam, leo maisha yangu yako hapa, sinaishi Dar es Salaam.
kwamba Ateba anakamia dabi.
Sio shida, kukamia sio shida, kukania maana yake ni nia. Ukiweka nia, penye nia pana njia. Maana yake Baleke tunambless, tunampa dua zote, kesho atascore.
Ateba
Nakwambia kesho Ateba atascore. Tunampa dua zote, kesho atascore.
hiyo ni kwa lazima au kwa ubora alionao?
Kwa ubora alionao Ateba Lionel, kesho tumembless, tumempa dua zote, kesho Lionel Ateba atascore.
Sasa unapojisifu na mbio inabidi umsifu na anayekukimbiza. Wakati unasema Ateba atascore, umeisahau safu ya ulinzi ya Yanga,
Ya kawaida sana ambayo inafungwa kila siku. Safu ya ulinzi ya Yanga ndio imeruhusu magoli 3 kwenye national team. Imeruhusu kuna goli tumepigwa away pale Lubumbashi Kongo, na juzi tumetupiwa goli 2 na wao wapo Ibrahim Bacca, Dickson Job. Si ndio safu ya ulinzi wa Yanga? Si tumefungwa na mtu mmoja tu Meshak, Elia Meshak. Ndani ya dakika 5 tupigwa chuma 2. Si wapo pale garagara tu wanaramba nyasi. Safu gani ya kawaida? Ya kawaida mno. Kesho tutanyosha sisi.
kwamba safu ya ulinzi ya
Ndio imetoa juzi, ndio imefungwa juzi na Wakongomani, tukaanza kucheka na Kongo nafanya hivi. Uliona juzi pale? Si ndio safu ya ulinzi ya Yanga ile? Sasa unazungumzia safu ambayo inaruhusu magoli na kupitika. Si ndio safu yenyewe imeshindwa kuwadhibiti wa Kongo. Kesho njoo.
lakini tuliambiwa kwamba matukio kama yale ya kitaifa yametokea, hakuna mtu wa kubebeshwa lawama na wala huwezi kusema fulani alisababisha.
Watu walawama wapo, Dickson Job, Ibrahim Bacca na Clement Mzize ambaye alikuwa kazi yake kudondoka dondoka kama vile ana kifafa. Kila shika mpira dondoka chini. Hao ndio wakulaumiwa. Kwani ukuona hicho kwa kifafa Clement Mzize? Mechi ya wewe katufungisha yeye. Kakaa golini baada ya kuokoa na akaingiza mpira wafuni. Kamfunga tena.
Alikuwa lakini anamuumiza kichwa Rulani Mokwena,
Acha zako bwana, hizo si siasa tu bwana.
kocha wa Wydad Casablanca.
Ah bwana, hizo habari usizilete hapa bwana, utanifanya mpaka nianze kulia sasa. Nakati dabi kesho. Nikaanza kulia sasa nitashindwa kuangalia dabi. Hizo habari usizilete bwana. Wewe mzee wa daraja la kawaida mno ile. Wewe unaona juzi katuchomesha hapo timu ya taifa. Mechi zote mbili katuchomesha yeye.
Tuitazame dabi hii inamuliwa eneo gani la uwanja?
Eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji. Kiungo ya Simba ni bora sana. Na Yanga pia na kiungo kizuri. Khalid Aucho, Mudathir Yahaya, Stephane Aziz na Pacome ni viungo wazuri. Kwa atakayekuwa bora kwenye kiungo maana yake ni kufuata transition, quick transition hasa kuna attacking ndio ambaye anaweza kupata matokeo mazuri. Lakini pia atakayeweza kuzitumia nafasi vyema atakazozipata. Nafasi mbili zitumie vizuri. Sio mbili dara tushike vichwa. Yaani mbili ndio zio goli. Huyo ndio ataondoka matokeo siku ya kesho, sababu makini ni mkubwa.
Sasa kama mchambuzi ukiambiwa utoe nafasi kwa timu ambayo unaiona safu yake ya kiungo ni bora sana kuliko nyingine, ukiacha ushabiki, kwa nini?
Simba Sports Club. Uwepo wa Dibla Fernandez Mavambo, uwepo wa Yusuf Kagoma kwenye eneo la defensive, uwepo wa Jean Charles Ahoua au Awesu Awesu ni wachezaji ambao wanafanya mpira kuwa mwepesi kwenye eneo la uchezaji compare na timu ya Young African. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi kuzungumzia eneo la kiungo, timu ambayo inaongoza kwa viungo bora sana Tanzania ni Simba Sports Club.
Kwa hiyo kama ikitokea labda mkapoteza mchezo sasa, maanake mtakuwa mmepoteza dabi ya 4
Inatoka kwa dabi ya ndio.
mfululizo, kitu ambacho unakiona kinakwenda kutokea.
Hapana, hicho hatuwezi kuruhusu tokee.
Na kama kikitokea?
Hakitokee hicho.
Kwenye mpira wanasema kuna matokeo matatu.
Sisi matokeo yetu kesho ni tokeo moja tukaenda kushinda. Si kwa tuambia sisi mechi ile mechi ya Al Tripoli unalamia oh Dr. Mo kitokeo umetolewa, hatuishinda. Tuishinda tukushinda.
Mchezo wa mpira una matokeo matatu.
Kuuliza maswali tulishinda tukushinda.
Kwamba kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kusare.
Hayo ndio liniletea kipindi kile kwenye mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika group stage qualifier dhidi ya Al Ahli Tripoli. Nakumbuka maswali yao kama haya. Nikamwambia sisi dhamira yetu ni hii, tunakwenda kushinda. Mentality yetu imetwist kwenda kushinda, sio kufeli. Na kesho tunakwenda kushinda mchezo.
Bana, ni Mr. Pandit Dr. Mohamed Hamisi, umemsikiliza tambo zake kuelekea mchezo wao dhidi ya watani zao Young Africans. Simba wao ndio watakuwa wenyeji wa mchezo huo utakaofanyika kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 11 za jioni, na sisi Kajenjere tutakuwepo kwa ajili ya kukuletea matukio back to back kwa ajili ya kuhakikisha unapata burudani, lakini joto la mchezo huu linazidi kupanda na utatazama hata huko mtaani, mitandaoni, na kila timu inajinasibu kujiandaa vizuri, lakini sisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha wewe mtazamaji ama mlaji tunakuletea kile ambacho unafikiria kwamba unakihitaji tena kwa ubora wa hali ya juu. Lakini huyu ni Dr. Mohamed Hamisi nilikuwa nikizungumza naye. Mimi naitwa Rashid Kasim, nyuma ya kamera yuko Edson Lweikiza. Kwa sasa nakuacha uendelee kututazama mpaka wakati mwingine, na kukumbusha tu wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Kajenjere TV, ni vyema sasa ukafanya hivyo, usubscribe channel hii kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata updates zote muhimu ikiwemo exclusive interviews kama hizi. Lakini pia tuachie ujumbe wako mfupi wa maneno hapo chini, sisi tutausoma na ujumbe wako unafanyiwa kazi. Mimi naitwa Rashid Kasim, unaweza kunicheki kupitia mitandao yangu ya kijamii ambapo ukiandika tu Rashid Kasim utaniona pale na unaweza kuniandikia chochote ama kupongeza, kucomment kila kitu. Na sisi tumechagua engo hii ya michezo na ndio sehemu ambayo tunakuletea kile kitu ambacho wewe unahitaji. Kwa sasa nakuacha mpaka wakati mwingine.